Karibu watu 5,000.
Na jamii ya Wamaasai wameanza mikakati ya kujiandaa kwa sherehe za Maa mwezi ujao katika maeneo yao na kukaribisha wageni, haswa msimu huu wanaofika maeneo ya Mara kutazama nyumbu wakihama. Daniel Kariuki na taarifa hiyo kuhusu maandalizi ya sherehe hizo.
Kaunti ya Narok, Kajiado na Samburu, jamii ya Wanamasai wamo kwenye pilka pilka muhimu haswa kwa tamaduni zao. Ukitazama upande mmoja, kina mama wanaandaa shanga za kiaina yake. Shanga hizi huwa kitega uchumi kwa jamii hii ya Wamasai. Wanawake nao wanatayarisha samadi. Hii huwa ni kibarua chao cha kujenga nyumba kwa jamii hii. Kisha vijana wana yao pia watumbuiza watalii. Hili huwa kivutio tosha kwa watalii wanaofika hapa nchini na kuzuru maeneo mbalimbali. Haya yote yanayofanyika ni kwa maandalizi ya sherehe za Wanamaa mwezi ujao eneo la Sekenani, Masai Mara, ambapo watachukua nafasi kuonyesha watalii na wageni kuhusiana na tamaduni zao. Petri Lenguia ni muhunzi kwenye maeneo haya ya Sekenani.
I make spears, knife, arrows, cowbells, axes, and many other things made of iron. We need our weapons like spears for protection against the attack of the wild animals. Lions and leopards could become aggressive and attack humans. So every firstborn son has to become a blacksmith after his father. He has to inherit the profession. Otherwise, we don't want to lose our tradition. Not all the Maasais are blacksmiths, but there are special families who inherited the profession from their older generation. This is now the foundation of the spearhead, the foundation of the spear blade. Sometimes we decorate on the wall of our houses with the spears this way.
We are going to have a culture week every year, which is going to be an annual event and is also going to be a rotational activity. This year, which is the inaugural one, is being held in Narok County. Within the 4 days, we have dedicated a whole day, and precisely actually day 2 of the festival, to our young talent. We are going to showcase what our young people have been coming in terms of music, in terms of fashion, in terms of any creative art. Through the cultural fest, we'll be able to share to the world how best we have done this over the years, such that we still have a lot of wildlife, we still have a lot of natural forests, and in that way, we are not going to degrade our environment, and that will drive also development in the counties.
Ikiwa ni nyakati za watalii kuzuru maeneo ya Masai Mara kutazama nyumbu wakihama na kuingia nchini Kenya kutoka Tanzania, kulingana nao ni nafasi nzuri ya kuhakikisha watalii wanarejea makwao wakifahamu mengi kuwahusu.
I want to guarantee you that you will go back a very enriched person, both in terms of the experience and in terms of the future that we desire as a Maa nation.
We are going to do a lot of preparations, and already we are down with a lot of work that is going on. And we have already hit the ground. We have visited the site. Everything is in order. We have the Maasai cuisine. We are known for foods like orpurda, gemi. There are those of you who have always wondered how Maasai taste blood. This is a time to come and watch it and see to yourself.
Zaidi ya nyumbu milioni 1 huhama kutoka maeneo ya Serengeti nchini Tanzania. Sherehe hizi zinapaniwa kufanywa kila mwaka hapa nchini.
Within the setup of the festival, we have what we call a marketplace. It's a place where you can come and display your wares, you can come and sell your artifacts in terms of the beadcrafts, and you're going to interact with business people who will be coming there and will be able to strike deals.
Be able to pass these intercultural assets and also the different items that we have to even the younger generation, because we want to pass it on from one generation to the other.
Kwa sasa ni maandalizi tu, Wakenya wakialikwa kufika kwenye hafla hiyo. Daniel Kariuki, KTN News.
Na wenyeji wa sehemu ya Disa Shahio na Libakle, kaunti ya Garissa, wanalalamikia kampuni